Josephat Stefan Ndonga Misigaga lino majina maarufu Yaani kwa game la kesho la Geita ni kwamba Yanga watangana kikosi ambacho hakukutarajiwa kilichocheza na Simba au na KMC, kwa sababu kikosi cha kesho najua ataanza kama kawaida, Mdaka Mishale yule yule, beki mbili ule pale anafahamika, beki tatu anafahamika, namba 4 wanafahamika wote wale pale.
Hebu tuambie mechi ya kesho unaizungumziaje?
Lakini uhakika ni kwamba kesho wale Geita Gold watapigwa goli nyingi mno. Hapo watani wetu wa jadi wale pale, watani wetu wa jadi, watani wetu wa jadi wajiandae.
Kama ngapi hivi?
Huu ubingwa Yanga anaubeba mapema sana, yaani anaubeba mapema sana kupitia kama Naam, najiamini kwa sababu ya ubora wa kocha mwenyewe profesa.
Kwa nini unajiamini hivyo? Kwa nini unajiamini hivyo?
Maprofesa ni wachache sana duniani, makocha ambao wanabadilisha matokeo kwa muda wote. Maprofesa ndo nabii, ndo nabii, nabii kama nabii anafanya kazi ile pale ya uprofesa wake. Kwa hiyo maana wale Geita wale pale watusumbui, hata msimu ulioisha wale pale tuwapiga goli nyingi sana. Kwa hiyo maana wale watusumbui sana.
Okay, sawa. Sawa.
Na kitu kingine naombea tu heri heri watani wetu wa jadi Simba Sport Club wajikongoje kongoje hivyo hivyo, kwa sababu sisi tumeshawaacha, na maana ubingwa watakwenda kuchukua mapema tu.
Kikosi cha kesho hebu kipange.
Kesho ina maana anaanza golikipa wale pale Mdaka Mishale, anakuja namba 2 Juma Abdul pale, namba 3 Kibwana Shomari, namba 4 anacheza ule pale, anacheza kesho yuko nani huyu, nani huyu?
Ngoja ukusaidie wenzako. Mambo vipi?
Salama.
Mesha unakuaje? Sauti.
Salama kwema.
Kwema, hebu tuambie mechi ya kesho unaizungumziaje kama shabiki au kama Mtanzania mpenda michezo?
Mechi ya kesho kati ya sijajua unazungumzia mechi ya kesho
Ya Yanga na Geita Gold.
Geita Gold.
na Geita Gold. Kwanza mtangazaji, mimi nilijua unaniulizia kwamba mechi ya jana ilitokaje, kumbe kesho. Kesho nachokizungumzia kwamba najua lazima Yanga lazima ishinde kwa sababu Yanga imejipanga kwenye mechi za nyumbani, lakini wale wengine wamejipanga mechi za nje. Kwa hiyo lazima tunahakika kwamba kwa kesho Yanga uhakika wa ushindi huo kwa kupitia kocha wa timu ya Yanga.
Ushindi wa goli ngapi?
Goli zao zikizidi sana ni tatu, ila hata goli moja ni ushindi.
Na hebu tupe kikosi cha kesho sasa.
Kutaja kikosi leo sasa taja kikosi kwa sababu anayepanga kikosi ni kocha. Na mpaka sasa tunaona kikosi kimepangwa ni kipi. Ila tukisema tukiuliza nani anaenda kumaliza tutamtaja nani, lakini anaweza asicheze. Kama mechi iliyopangwa ya Simba na nani tulijua atacheza, hakucheza. Na bahati nzuri ikapatikana goli aliweza kufunga. Yanga wafungaji wako wengi. Unaweza kupanga mtu na asifanye vizuri na mwingine aliyoingia akafanya vizuri zaidi.
Unawaambiaje mashabiki sasa wa Yanga kwa mechi ya kesho?
Mashabiki wa Yanga kwa kesho lazima watu mi binafsi mimi nasema lazima watu watakuwa wengi.
Yeah.
Kwa sababu watakuwa wengi waliokuwepo kama Gold hapa haina mashabiki. Najua mashabiki wake watakuwa pale ni wa Simba, wataenda kuangalia kesho kuishabikia Gold. Lakini naamini kabisa maumivu aliyopata kwa Azam yataenda kupatikana pale pale uwanjani, kwa sababu sisi tunajua hizi mechi zimekuwa ni utani jembe. Kila siku Yanga anacheza, sisi washabiki wa Yanga hata juzi tulikuwa Azam. Kwa hiyo tulipata furaha kutoka kwa Azam kuifunga Simba. Lakini na kesho pia tunapata wa Simba watakuwa wa Godi. Lakini sasa bahati nzuri watapokuwa huko watakuwa tena na maumivu kwa sababu na pia nao watapigwa vile vile kama kawaida.
Okay.
Mechi ya Yanga ni ushindi tu kama kawaida yetu. Ushindi kama kawaida yetu. Yanga ndio bingwa wa historia, hakuna wa kumzuia. Na mwaka huu Mungu akipenda hatufungwi tena. Yaani misimu miwili mfululizo no kufungwa.
Kwa nini?
Kikosi kizuri. Kikosi kizuri, kikosi kimeenda shule. Si hatunaga kelele kama wenzetu. Wenzetu wana kelele, wanacheza mpira wa maneno. Si hatuna maneno. Sisi ni mpira kwenye dimba unaonekana. Hatuna maneno sisi.
Hebu tuambie kwa kikosi kilichopo cha Yanga na wachezaji ambao wamekuja hapa Mwanza. Kwa kesho unatarajia kikosi kiweje?
Kikosi natarajia kiwepo kama kawaida. Anza akaanza Diarra, ubavu mmoja akakuwa Shaban Juma, ubavu mwingine Lomalisa. Double center anaweza kumpa Bangala na Jobu. Juu yake akasimama Aucho, juu yake akasimama Fei.
Wakapewa Tuisila ubavu ya kulia, kushoto tukampa Beni, kishamaliza muda wake wa adhabu yake, anapewa Beni kushoto. Mayele na Azizi wakasimama katikati pale. Ushindi upo tena, goli nyingi sana.
Kama ngapi?
Kuanzia 3 na kuendelea.
Unawaambiaje mashabiki pamoja na
Kwa mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanja wa Kirumba kwa ajili ya ushindi tu. Hii ni timu ya wananchi, haiachi kitu mwaka huu.
ni aje?
Bana fresh.
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bana fresh.
Tuambie mechi ya kesho naizungumziaje?
Bana, mechi ya kesho ni mziki wa hatari. Hawa Geita hawatoboi hawa.
Kwa nini?
Wanatobolea wapi?
Uwanjani?
Hawana pa kutobolea.
Kwa nini?
Tayari Yanga iko vizuri.
Kesho bana tunategemea kushinda kama 3-1.
Kwa nini?
3-1.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Tunaupiga mwingi yani. Tunaupiga mwingi. Yani hawatoboi hivyo wale washikaji wetu wale hivi. Hawatoboi wapinzani. Wapinzani hawatoboi.
Kwa nini hawatoboi?
Tumejipanga na tuko vizuri Yanga.